Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Na mtu aweza kusema mbona saa nyingine watumia lugha kali, kwa sababu watu wetu wana inadi. Sasa wewe ukija hivyo na inadi, wengine tuna 1000 kama zako hizo. Yaani wewe ukija hivi, wewe hutujui. Pia sisi tunazo za kichwa mbaya sana. Tuweza kuambia maneno mpaka ukalia. Sasa mtu akuona wewe ingia bila viatu, mfano tunawapa makaburini. Kuna mmoja anifuata, bado mjasoma vizuri vitabu, mtavua nguo. Wewe fikiria mtu huyu yuwasema kuhusu sunna ya Mtume sana maneno machafu kama haya. Au anze wapi? Hakujui yeye, hakujui yeye wakufuata kwambia yale maneno. Sasa maneno ya kuudhi dhidi ya sunna nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukifinywa mbavu kidogo hivi utiwa adabu, utakuwa tuna makosa. Bado hatujafikia huko, lakini itafikia mahali itabidi ukisema hivyo wafinywa kidogo. Shap. Kuna mahali ukifinywa hivi utanyamaza, utajua mimi nikifanya kelele hapa ile inayofuata labda itakuwa kubwa zaidi. Kwa nini watu wafanye istihza na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kisha wapiga maandamano hapa ya kelele. Wallahi naomba kitu kimoja. Ona ile maandamano yale. Siku moja akitokea wewe beba faili. Jaribu beba faili. Kitokea maandamano beba faili. Mimi ndo na register watu kwenda Palestina kwenda vitani. Sasa anzeni moja moja. Unaitwa nani wewe? Utakuja kuchukua na gari huko, utaona kama mtu atabakia maandamanoni pale. Mimi nauza bajia, mimi nauza viazi. Hakuna mtu atakwenda. Hao mnaona kwenye maandamano. Wewe nenda na jifaili lako la urongo urongo, useme hivi sasa tuchukua listi ya watu enda vitani. Sasa nilikuwa naomba nyinyi mloko hapa njooni muregister hapa. Alafu utuambie anwani yako, simu yako, kuna basi litakuja litawapitia. Si mmoja amefanya hivyo katika moja katika nchi zake. Kuna clip mmeiona. Jamaa ajifanya aandika watu. Ordon sijui wapi. Sasa basi hivi turegister watu wanaokwenda vitani. Kuna mzee mmoja yuko kwenye maandamano pale sema, la la ana shaiba ya akhi, ana shaiba, ashaanza wewe. Mimi mzee bwana, waje kufanya nini hapa? Hakuna ukweli ndani yake.